Hello ladies and gentlemen, hello shabiki wa Lovey Dovey Center. Ni matumaini yangu mzima wa afya popote pale ulipo, lakini kama afya yako imeathirika kwa namna moja ama nyingine, mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukuafya. Naam, hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu hii pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la You Are Mine, yani wewe ni wangu tu. Basi nikukaribishe tuweze kusonga nayo simulizi hii, tujue nini kilijiri katika sehemu ya 5. Jina langu ni Trishi, ama unaweza kaniita binti mwenye sauti ya Malavi Davi. Karibu. Basi muda ulikwenda. Muda huo mimi na familia yangu tulikuwa hospitali. Hali ya baba bado ilionekana kuwa mbaya sana kwa kweli, maana hakutolewa kwenye chumba kile cha ICU na pia hatukuruhusiwa kumuona kabisa. Mama yangu alizidi kupata wasiwasi, hivyo ilinipasa kusimama imara kwa ajili yake. Kaka zangu nao walikuwa hapo hapo tu. Nilikuwa nikionea huruma sana familia yangu inapoteseka. Tukiwa tu tumekaa kwenye mabenchi ya hospitali, nilishtuka sana baada ya kumuona Madam Bi Maima, D pamoja na mama yake Devra. Nijikuta ninainuka na kusimama chapo. Nikainamisha sura yangu chini. Walipofika karibu kabisa na sisi, nikasalimia kwa heshima zote. Shikamoni. Walitika kwa pamoja. Mama D akanisogelea na kunishika bega. Akaniambia kila kitu kitakuwa sawa, usijali binti yangu. Nilishangaa hatari. Basi nikawatambulisha kwa familia yangu pale, basi wakakaa wakipenda mawili matatu. Yaani siku hiyo sijui madam alipatwa na nini. Alikuwa mkarimu sana. Yaani aisee, ndugu zangu wakaona kweli mdogo wetu anafanya kazi sehemu nzuri, wangejua maskini ya Mungu. Baada ya kuzugazuga kwa muda, mimi na Dee tulitoka nje ya hospitali. Akaniambia kwanza pole sana, naona umechoka mke wangu, au unalia sana eh? Aliuliza Dee baada tu ya sisi kutoka nje. Nikamwambia umeanza na wewe. Wala silii, ni vile tu nakosa usingizi. Ndio maana Dee babangu ndo kila kitu. Familia yenyewe ndo hii, hatuna ndugu, hatuna nini. Akanambia naelewa, lakini hakikisha unatunza afya yako. By the way, nisubiri kwanza. Alizungumza na kuondoka. Baada ya dakika kadhaa akarudi akiwa ameshika kimfuko kidogo kidogo hivi. Akanambia this is for you. Alizungumza hivyo na kunipatia, nikapokea. Na kiarele changu sasa nikaanza kufungua ili kujua ni kitu gani kipo humu ndani. Sikuamini macho yangu jamani. Yaani simu mpya kabisa. Iliandikwa hivi Samsung Galaxy S8, yani S8. Nilifurahi sana. Nikarukaruka na kumkumbatia. Nikamwambia asante sana. Asante sana kipenzi changu. Unajua nini? Akaniambia ehe. Nikamwambia ningejua Kiingereza ningekushukuru kwa Kiingereza ise, ningenoga zaidi. Hapo alinyanyua mkono wake na kunipiga kibao kidogo kabisa kwenye kichwa changu. Akanambia ndio maana nasemaga nikupeleke kule cheka tu au watu baki. Yaani muda wote unanichekesha tu na ujinga wako. Nikamwambia amekuwa hayo. Kwa mara ya kwanza Wanjara mimi nikaanza kumiliki simu ya kupangusa. Akaanza kunielekeza pale, tukaweka sijui email, akadownloadia app za mtandaoni yani. Ilikuwa ni raha sana. Baada ya muda, madam na familia yake walitoka nje wakiwa wameongozana na mamangu. Ilionyesha wazi kuwa wanaondoka, wakapanda magari yao, lakini madam akashuka na kunisogelea karibu. Akazungumza kwa sauti ya chini kabisa. Akanambia nimesimamisha kila kitu kwa ajili yako. Na maanisha ndoa ya Dee itafanyika pale utakaporudi kazini. Kisha akaondoka, nikabaki nikishangaa tu. Muda huo huo ujumbe uliingia kwenye simu yangu ukisema usishikilie maneno ya bibi, achana naye kabisa, ataka kukurusha tu roho. Basi baby, ndo kishasema mimi ni nani nipinge. Wiki moja ilipita, hali ya baba ilikaa sawa kabisa na tukarudi nyumbani. Dee alikuwa bega kwa bega na mimi. Namshukuru Mungu kunikutanisha na Dee. Hakika yeye ni mwanaume sahihi. So nitakuja kesho kukufuata sawa? Nikamwambia sawa, usiku mwema. Yalikuwa ni maongezi kati yangu na Dee, ilikuwa ni video call ya WhatsApp. Nilipanga kurudi kazini baada ya kuona baba yangu anaendelea vizuri na kila kitu kipo sawa. Asubuhi na mapema niliwasaidia kufanya kazi za nyumbani kabla sijaondoka. Nikiwa busy na kufua nguo za mama, alipita mama Mamu, yaani mama yake Mamu. Akanambia mwanangu hujambo? Alinisalimia, nikainua kichwa changu na kuitikia salamu yake, nikamwambia sijambo mama, shikamoo. Akanambia marahaba, baba anaendeleaje?
Nikamwambia tunamshukuru Mungu yuko salama. Ah, sawa mwanangu. Mwenzio mama yupo chumbani, yupo nyumbani, naye alikuwa anaumwa. Ametoka jana hospitali. Nikamwambia sawa, mpe salamu zangu za pole. Hata sikutaka kujiongelesha sana mie. Muda huo huo ilipaki gari moja kwa moja, nikajua huyu ni D. Niliachia tabasamu pana. Mama aliendelea kushangaa tu pale ikiwa tulishamaliza maongezi. Nikamwambia karibu. Nilimkumbatia D na kumkaribisha, akaniachia na kunisogelea gari yake. Akanishushia zawadi ambazo alikuja nazo kwa ajili ya familia yangu. Akanambia haya mwanangu, mimi naenda. Huyo alikuwa ni mama yake mama. Alizungumza baada ya kuona nimemkazia macho. Hata sikuwa na muda wa kumjibu mie, nilikuwa zangu busy na penzi langu jipya, yani new lovers in town. Baada ya muda nilijiandaa, nikaaga familia yangu na safari ya kurudi kibaruani ilianza. Huko Nisha kavimba hatari. Maana alimsikia mama alipokuwa ananiambia nikufuate. Kwanza imekuwaje mama ndo akwambie unifuate? Ah, Wanjera, usichokijua mamangu ni mtu poa sana. Ana moyo wa huruma, lakini pia kusapoti hii ndoa ni vile tu amepokea uongo mzito kutoka kwa Nisha. Lakini mamangu niseme tu ni mtu sahihi ambaye Mungu ameamua kunibariki naye. Maongezi hapa na pale yaliendelea, hatimaye tukafika nyumbani. Nikaenda kuwasalimia kila mtu kisha nikarudi nyumbani kwetu. Nilimkuta Sasha, nikarudi chumbani kwetu. Nilimkuta Sasha akiwa chumbani. Akanambia afadhali umerudi. Nikamwambia nini tena? Akasema nilikuwa najiuliza imekuwaje Dia amekuwa mtu ambaye hasikii wala haambiwi kuhusu wewe. Kumbe ndo dawa zako umemfanyia sio? Nikamwambia sikuelewi. Sasha akatoa kimfuko akanirushia, nikakichukua na kukuta nguo zangu za ndani ambazo niliziacha chumbani kwa Dee muda mrefu sana. Na Dee alikataa kuzirudisha. Hizo si zako hizo. Zilikuwa zinafanya nini chumbani kwa Dee? Kabla sijamjibu mlango ulifunguliwa kwa nguvu, akaingia Dee moja kwa moja. Akanipokonya ule mfuko. Kisha akamgeukia Sasha. Jamani, vile vibao ninavyochezeaga kutoka kwa madam leo alichezea Sasha kutoka kwa Dee. Haraka nikamshika Dee maana alikuwa anataka kumpiga tena. Akamwambia nilikwambiaje kuhusiana na kabati langu? Sasha, nimekubali tu ufanye usafi chumbani kwangu. Lakini nilikuonya usije ukashika ile kabati. Au kuwa umenielewa? Lakini kaka Devram, hizi ni nguo za Wanjera, kwa nini zikae kwenye kabati lako? Akaambia kwa sababu yeye ni mke wangu. Kingine, unavyoniheshimu mimi, mheshimu na Wanjera, la sivyo. Akaishia hapo, akanigeukia nikapewa kisi langu zito kabisa, kisha akaondoka kwa hasira. Mbona patamu. Kwa wakati huo nilishindwa kuvumilia, nikajikuta nikicheka sana. I say, maana Sasha aliniandama sana. Anashindwa kugombana na Nisha, ana kazi ya kugombana na mimi tu. Jamani, kupendwa raha. Nilizungumza, nilitaka tu kumfanya achukie zaidi. Alibaki akiniangalia tu huyo, nikashika njia zangu na kwenda jikoni. Nikaendelea na shughuli zangu mie, ingawa siku hiyo sikuwa natakiwa kufanya chochote. Nilimisi Dolu siku hiyo, nilicheza naye jamani. Ila huyu mtoto alinipenda sana. Da, sijui kwa nini. Hata mimi nilimpenda sana, nikajikuta nikitamani kuitwa mama. Siku iliyofuata Nisha na Prita walijiandaa na kutaka kwenda mjini kwa ajili ya maandalizi ya sherehe. Watu wanataka kupendeza bana. Muda huo mimi nilikuwa nahangaika na Dolu ili aweze kula, maana kuhusu kula anasumbua sana, ndio maana hanenepi. Nikamwambia kula basi we nawe. Niendelea kumlazimisha, akaingia Dee. Dolu, naenda mjini kuletea nini? Dolu akasema gari. Alijibu Dolu, mimi nilibaki nikimwangalia chibaba wangu mimi. Wallahi mkaka alijua kuniweza. Niliganda kabisa nikimshangaa. Nitaleta kitu kwa ajili yako pia, sawa? Nikamwambia sawa. Nijibu kwa woga maana nilikuwa sitaki Dolu ajue nini kinaendelea kabisa. Lakini wala hakujali kabisa. Zaidi alinishika na kunikisi Dee shavuni. Cha ajabu Dolu alifumba macho. Niliona aibu hatari, kisha huyo akaondoka. Akanambia nimeona. Alizungumza Dolu, nikashika mashavu yake pole pole. Tukawa tunataniana, lakini aibu nilikuwa nayo najua, yani anajua Mungu, yani da. Nilimaliza kumlisha pale, akabaki akijisomea vitabu vyake. Nitoka na kuelekea chumbani kwa Shoria, maana nilikuwa na shida naye. Kwanza nilipofika tu mlangoni nikutana na hali ambayo sio ya kawaida. Maana sauti nilizosikia humo ndani, sisemi mengi. Nikawaza, Shoria amewezaje kuingiza mwanamke humo ndani?
Na umbe wangu mwenyewe nikataka kujua huyo msichana ni nani. Nikagonga mlango lakini hawakufungua. Nikashika kitasa na kusukuma sasa ndo wakafunguka. Macho yalinitoka. Sikuamini kumkuta Mima ambaye alikuwa akihangaika kuvaa nguo zake. Shaurya alichukia sana na kunisogelea karibu. Akaniambia kuna mtu kwa kuruhusu kuingia humo ndani? Nikamwambia nimegonga muda wote hakuna mtu amefungua, mimi nikajua umetoka. Akaniambia unataka nini huku? Na usafi ushafanya. Nikamwambia mbona unanifokea? Kama kitu gani vile? Nilifuata mashuka kwa ajili ya kufua lakini kwa staili hii mimi utafua. Nilizungumza kwa kujiamini sana. Kisha huyo nikatoka nje. Hapo nilishia pumzi ndefu sana na kujisemea, Shaurya ni playboy. Juzi tu alikuwa na Nisha, leo yuko na huyu. Jamani. Nilibaki nikijiongelesha mwenyewe kama sina akili nzuri. Mimi huyo nikarudi jikoni na kuendelea na shughuli zangu. Ulikuwa wapi? Aliuliza Bi Maima akitaka jibu kutoka kwa Mima. Nilimgeukia Nisha na kutabasamu tu. Akabaki akiniangalia kwa jicho la kutaka huruma. Nikamgeukia upande wa pili na kuendelea na kazi zangu. Sijisikie vizuri, sijui nimekula nini, naendesha sana. Alijibu kwa kudanganya. Haya, kapumzike ndani. Bi Maima alikuwa na huruma sana. Yaani ukimwambia ujisikie vizuri na anakupa na muda wa kupumzika na shughuli zako utasaidiwa na wenzio. Majira ya jioni, Di, Prita na wifi yake wa mchongo na maanisha Nisha walirudi na wakiwa na mizigo yao. Walionekana kununua vitu vingi sana nje. Kama msichana wa kazi, nikatimiza wajibu wangu wa kwenda kusaidia kushusha mizigo na kuingiza ndani. Wewe shika vizuri huo mfuko, kuna nguo yangu ya harusi. Alizungumza Nisha, yani hapo alikuwa akinipa taarifa kijanja kuwa ametoka kununua nguo ya harusi. Moja kwa moja nikapeleka chumbani kwake. Nilitoka nje na Nisha aliingia chumbani kwake, lakini Prita alibaki nje. Aliongea na simu kwa muda mrefu sana, kisha akaingia ndani akionekana kuchukia mno. Zilipita siku mbili, ilifika sherehe ya kupaka RD, yani yale manjano. Kwa wenzetu Wahindi ni kitu muhimu sana. Maandalizi yalifanyika ya kutosha. Kulikuwa na wageni wengi sana, kila mtu alikuwa amevaa nguo za njano. Kwani ndio desturi yao, kasoro sisi tu ambao tulivaa mavazi ya wahudumu. Lakini pia Prita alikuwa amevaa mavazi ya rangi tofauti. Prita, mbona umevaa hivyo? Aliulizwa na mama yake. Pesa iliniishia juzi, hivyo nilikosa kununua mavazi ya njano. Wanjera, mpeleke huyu hapo mjini, msichelewe kurudi sasa hivi. Uvae kabisa huko huko. Alichukua kuja mimi ndo namsindikiza, lakini hakuwa na jinsi. Basi tulipanda gari na dereva alikuwa ni yeye mwenyewe. Lakini nilishangaa sana kwenye gari yake yalikuwa mavazi mapya tena ya njano na alikuwa sare sare na Nisha. Hii nguo ya nani? Nilishindwa kuvumilia. Nikaji cha maneno mimi. Nikauliza. Akaniambia haikuhusu, andi utakachokiona huku funga mdomo wako sawa. Nikaamua kutuliza komwe langu. Gari yake ilikwenda kupaki mpaka kwenye hoteli kubwa nzuri ya kifahari sana. Akaniambia nisubiri mumu, usitoke. Akashuka kwenye gari na kuondoka akaingia kwenye hoteli hiyo. Nilikaa kama lisali moja hivi na dakika zake za kutosha. Ndipo nilipomwona Prita akitoka nje akiwa na kijana fulani hivi wa Kihindi. Naye alikuwa mtanashati sio haba. Macho yalinitoka nilipowaona wanakisiana tena mbele za watu. Ila nyie, mimi ni wakuja sana. Yaani siwezi kufanya hivyo vitu mbele ya watu. Akaja kwenye gari akachukua mavazi yake akaingia ndani mo na kubadilisha. Wakagana na kijana yule kisha ndo tukaanza safari ya kurudi nyumbani. Yaani hapo kwa nilikuwa na kitu kimenikaba sana. Nitamani kuzungumza kila kitu lakini akili yangu nyingine ikaniambia kaa kimya ya kuhusu. Hivyo nikabaki na kitu changu shingoni kinanikaba tu. Tulifika nyumbani na shughuli ilikuwa ikiendelea tu, kila kitu kilikwenda kama kilivyopangwa. Ila mimi nilikuwa naumia sana, nilijikaza mno lakini inafika wakati nashindwa, machozi yananitoka lakini ndo hakuna namna. Wanjera, niliitwa na madam. Akaniambia kamuite Shaurya chumbani kwake aje kumpaka kakake manjano, sijui anafanya nini muda wote huo. Yaani huyu bibi jina langu lilishakaa mdomoni mwake, linacheza muda wote, linataka kuniita tu mimi. Yaani da, kukataa mtu nashindwa. Nikapanda ngazi na kwenda chumbani kwa Shaurya. Mimi najionea mengi jamani. Nilikutana na Sasha akitokea chumbani kwa Shaurya akiwa anamalizia kufunga vifungo vya shati lake. Muda huo Shaurya alikuwa akitoka akiwa anafunga suruali vizuri. Nilibaki nikishangaa tu, ghafla Shaurya akashtuka.
Akaniambia, haya, ushaona kila kitu, ushajua kila kitu. Wewe msichana, mbona kama unafuatilia maisha yangu? Unanitaka au? Nikamwambia aka, wewe tena ndio kuniuliza mimi hivyo. Shaurya, labda nikukumbushe tu kwa ulikuja chumbani kwangu ukilia eti unanipenda, si ndio wewe? Hapo alishindwa kujibu, akageukia pembeni. Nikamwambia sio wewe eti. Wanjera please, mimi siwezi kupenda kijakazi. Mimi ni mzee wa pita pita tu, sina cha kusubiri hapo sawa. Hakuna maajabu kabisa, nilikuja tu kwa sababu Nisha alinituma nifanye hivyo. Si akajikuta naropoka kutokana na hasira ambazo amezipata baada ya mimi kumfokea. Naomba funga mlango, fungua mlango nitoke nje. Bibi yako anakuita. Alianza kunisogelea zaidi, nikasema kwisha habari yangu. Wanjera, mimi mdomo mwingi lakini nguvu ya kumshinda huyu mwanaume sina. Muda huo huo ilisikika sauti ya Prita akiita jina la Shaurya, na hiyo ndio ilikuwa pona pona yangu kutoka kwenye mikono ya Shaurya. Akatoka nje na kuniacha ndani. Nashukuru Prita hakuniona. Nikajiweka sawa kisha nikatoka nje. Niendelea na majukumu yangu, yani ilikuwa nizunguka huku na huku, ingia huku toka huku, unaitwa huku, unaitwa kule. Yani hakuna kupumzika. Siku zilisonga sana, hatimaye sherehe zote za muhimu zilikamilika na kubaki sherehe moja tu ya ndoa. Na wenzetu huwa wanapangiwa ndoa baada ya kusoma nyota za maharusi. Baada ya kusoma nyota ilionyesha kuwa wanatakiwa kufunga ndoa baada ya miezi 3, jambo ambalo lilipingwa na kila mtu. Ila Dina na mimi tulifurahi sana. Lakini madam akaamua kupanga tarehe yake ambayo ilikuwa ina mapumziko ya siku 6 tu, na siku zilikuwa zinakimbia jamani. Katika kusubiri subiri zilibaki siku 3. Mimi na wafanyakazi wenzangu tulijipanga na kutaka kupendeza kwenye siku ya harusi. Hivyo tuliomba ruhusa ya kwenda Kariakoo kutafuta vinguo. Na kwa kipindi hiki wale wafanyakazi wenzangu walikuwa wakinipa heshima kwa kuwa nimejua siri zao, yani ni mashoga wanachangia mwanaume mmoja bila wenyewe kujua. Hivyo kila mtu alikuwa akinibembeleza kuficha siri. Tulifika Kariakoo siku hiyo tuliingia kwenye maduka ya magauni ya kisasa ili hata sisi tupendeze, lakini alikuwa na bei sana, haisei. Maana hivyo kila duka tulitoka patupu. Bahili huu tulitoka na kuingia upande wa pili, tuendelea kutafuta, hatimaye tukapata. Tukawa tunarudi nyumbani, kwa mbali niliweza kumuona Nisha, alishtuka sana. Huyu ni Nisha au? Yaani nilishtuka sana. Nikamwambia huyu ni Nisha au? Sihitaji kutoka nje huyu mpaka ndoa ikamilike. Anafanya nini huku tena kupikia kwa miguu? Nilijiuliza kimoyomoyo. Nikamwambia mnaweza kunisubiri hapa nakuja. Niliwaaga wenzangu haraka, nikavuka barabara, nikaanza kumfuata Nisha. Aliingia ndani ya hoteli moja, aliyokuwamo ndani kabisa. Nilimfuata kimya kimya, alifika mapokezi akasaini, kisha akapanda ngazi kuondoka. Habari, salama, nikusaidie nini? Anahitaji chumba kwa masaa kadhaa. Kipo kimoja kule ghorofa ya 3, lakini vitatu vipo hapa chini, ungependelea kipi? Ghorofani ni 50,000. Jicho lilimtoka. Hatari, yani masaa matatu tu 50,000, sio kweli wallahi. Ila nilijikaza na kukubali kulipia. Sini hapa. Nilipokuwa na saini kwa juu yake, alisaini Nisha, hivyo niliweza kujua ameingia chumba namba ngapi. Nilipelekwa chumbani kwangu, nikawekewa mahitaji muhimu kisha akaondoka. Raha yake sasa mimi na Nisha tukawa ni majirani. Yaani nilikuwa na shauku ya kutaka kujua Nisha amekwenda kufanya nini kule ikiwa anakaribia kuolewa. Kwa akili yangu ya ghafla nikainuka na kuchukua mataulo ambayo nilipatiwa na mhudumu, mashuka na sabuni, nikaenda kugonga chumbani kwa Nisha. Akatoka kijana wa Kihindi akiwa amevaa taulo. Sura haikuwa ngeni, lakini sikukumbuka kuwa nilimuona wapi. Muda huo simu yangu niliweka kifuani kwenye blazia ikiwa na rekodi kila kitu. Yaani huwezi kugundua kuwa na rekodi. Nikaambia sasa hizi. Akaniambia salama, nikusaidie nini? Nikamwambia nimeleta taulo hizi, shuka na sabuni. Akaniambia mbona mshatupatia? Yaani hapo namuongelesha huku naangalia ndani. Ah, hizo nilikosea, alikosea ni chafu, so nimekuja kubadilisha. Ikasikika sauti kutoka bafuni. Baby, nani wewe unaongea naye? Lakini kijana yule aliganda, akaniangalia tu. Kani? Ilisikika sauti tena kutoka bafuni. Akaambia naongea na mhudumu. Basi Kani akaruhusu nikapita pale. Nikaweka zile taulo, nikajifanya naweka na pazia vizuri. Muda mfupi akatoka Nisha akiwa anajifuta maji. Aisee, alishtuka aliponiona. Akaniambia unafanya nini hapa? No baby, amekuja kubadili hizi taulo maana ni chafu. Dada, unaweza ukaenda, asante sana. Muda huo kifua changu nilikuwa nikielekezea kwa Nisha ili video imchukue vizuri. Huyo nikatoka zangu.
Nikarudisha funguo mapokezi na kuambia kuwa natoka, nilikuwa na wengi hatari. Wafanyakazi wenzangu walilalamika kuwa nimechelewa, lakini hawakuwa na cha kunifanya. Hivyo safari ya kwenda home ikaanza. Nilifika nikiwa na furaha sana aisee. Maana da, kila muda nilirudia kutizama ile video wallahi. Nilijikaza nayo lakini nilishinda majira ya usiku. Nilijibana na kuingia chumbani kwa Dee. Tukafunga mlango vizuri kabisa. Akanambia umenitisha usiku wote unataka nini? Nikamwambia nina furaha sana ujue. Nina amani ya moyo Dee. Mimi nakupenda ujue. Yaani nilikuwa kama chizi naropoka ropoka tu. Yaani kama nimelishwa usembe hivi. Nikatoa simu yangu na kumpatia Dee aweze kuangalia ile video. Nikamsimulia ilikuwaje. Akanikumbatia kwa nguvu sana na kushukuru. Chapu nikamrushia ile video. Ina maana Kani amekuja tena Tanzania kwa ajili ya Nisha. Halafu mimi ananiambia wameachana. Da, ila inafika hatua mtu unaogopa kumwamini mwanamke. Alizungumza Dee, lakini muda huo sasa ndio kumbukumbu ikanijia kuwa huyu mkaka nilimwona akiwa na kiss na Prita. Hatari. Hawa watu wana jambo jamani. Wanazungukana tu kama hawana akili nzuri. Siku hiyo nilijikuta nikilala chumbani kwa Dee. Asubuhi mapema nikaamka na kuendelea na shughuli zangu. Na siku hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho kusubiri harusi. Ndugu jamaa na marafiki wenye viherehere walianza kuwasili katika eneo hilo. Yaani siku yenyewe bado, ila watu walijaa. Ni kutuongezea tu wafanyakazi majukumu jamani. Jana umelala kwa Devram sio? Aliuliza Bi Maima. Ni aibu, nilinamisha kichwa changu, kisura changu chini. Yaani kama nimeonewa vile. Wanjera, nakuonea huruma. Utakuja kuumia zaidi, niamini mimi, ni kama mamako ujue. Sikuwa najibu kwa kweli, ni aibu mjue. Nilichokifanya, yani niligeukia tu pembeni. Yaani wewe ni mgeni hapa, lakini ndio unatia aibu. Angalia wenzio hawa. Wanamkia hapa lakini hawana hayo mambo hayo. Wanajiheshimu. Wanajua nini wamefuata. Kwani una nini wewe? Wametulia. Nilijibu hivyo na kutoka nje. Yaani Bi Maima ndo alikuwa anaona mimi ni mcharuko kuliko hao watoto zake. Nikatoka nje nikaenda kumchukua Dolo ambaye alikuwa akicheza na watoto wenzake, kwani muda wake wa kula ulifika. Hivyo ni kwa wajibu wangu kuhakikisha kuwa anakula kwa wakati. Wenzetu wako na muda maalum wa mtoto kupata chakula, lakini pia na ratiba aina ya vyakula muda huo alikuwa anatakiwa kupata smoothie. Basi nikatoka zangu mie huyo, tukaenda chumbani kwake nikawa namlisha. Siku iliyofuata ndo siku ya harusi bana. Nilikuwa mnyonge sana kuliko siku zote. Upande wa Dee aliingia chumbani kwa Nisha ambaye alikuwa ametulia tu, anasubiri kupambwa tu. Akaambia naweza kuongea na Nisha. Alizungumza Dee kisha wapambe wa Nisha akatoka nje. Niambie my love, hatimaye siku yetu muhimu imefika sio? Yeah, usiku wa deni haukawahi kukucha. Siku muhimu imefika. Devi, mimi nakupenda sana. Nina imani tutakuwa na maisha mazuri sana. Nitakuwa mke bora kwako na utakuwa mume bora kwangu. Alizungumza Nisha na kujibebisha akiamini kabisa kuwa ameshamteka Devi kiakili. Dee akatoa simu yake na kuweka ile video na kumkabidhi Nisha. Nisha alishtuka sana. Yaani unajua ule mshtuko mkubwa mkubwa? Ni hatari. Nisha alibaki akitetemeka tu. Nini hiki? Aliigiza kutokujua kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Hujui eti? Hapo Dee hasira zilikuwa zimejaa ndoo. Yaani zinamwagika. Nisha, mbona unataka kuniharibia furaha yangu na maisha yangu? Kwa hiyo huyu mwanaume wako amekuja huku kwa ajili yako sio? Unataka kuolewa na mimi huku umetoka kukutana na mtu kimwili juzi tu sio? Sio hivyo Dee, hatujafanya kitu. Aliniita tukaongee, nilikwenda kumwambia kuwa mimi ni mke wako. Nisha please, hizi ni mbinu za Wanjera tu. Usije ukataja jina la Wanjera kwenye mdomo wako huo mchafu. Sawa? Sasa chagua kati ya hivi: kukataa hii ndoa mbele ya familia yangu, sijui utasingizia nini mpaka wakuelewe, au nimrushie kila mtu hii video kabla ya muda wa ndoa haujafika. Sijui alikubaliana nini. Je, akatoka akaja kwangu na kuniletea kimfuko ambacho kulikuwa na nguo nzuri sana ya Kihindi na kawigi fulani hivi ka nywele ndefu. Muda mwafaka ulifika mwaya, nikavaa mavazi yangu mwenyewe, nilipendeza nyie. Nikapiga makeup simple, kwanza kila mtu aliponiona alishangaa sana. Nilikuwa na tabasamu na kutosha. Sikuacha kujisnap, nilitamani niende chumbani kwa Dee ili akaniona, lakini kwa wakati huo na yeye alikuwa akiandaliwa huku nje matarumbeta alikuwa yani ya Kihindi alikuwa akiendelea kurindima tu. Umependeza sana, unamshinda Nisha si ndio?
Alizungumza Dolu. Nilicheka tu, yaani Dolu alikuwa hampendi Nisha jamani. Wanjera, niliitwa na mama mkwe wangu kwa mchongo, yani mama yake Devram. Akanambia Dolu ameshakula, nikamwambia ndio. Akanambia nashukuru sana kwa kujali kuhusu Dolu, maana kila mtu yuko busy, ila umependeza sana, jicho la husda lisikufikie. Alizungumza Madi kisha akafuta wanja wake aliyopaka chini ya macho na kunipaka mimi nyuma ya sikio. Nilijikutaje mwamba napokea mibaraka mapema kabisa. Madam pia aliniita nikasogea karibu yake. Akanambia vazi limekupendeza sana, hongera. Nikaambia namaste. Nilijibu hivyo kwa mara ya kwanza. Madamu anacheka kicheko moja ambalo moja kwa moja nikajua kuwa sio la kinafiki, yani lilitoka moyoni. Muda ulifika, Pristi alifika, akaweka mambo sawa, kisha kila mtu akaenda kumfuata mhusika wake ndani. Dia alifuatwa na ndugu zake na maanisha wadogo zake, lakini pia Nisha akafuatwa na mashoga zake Pambe pamoja na mama yake. Dia alikuwa akitabasamu muda wote mpaka nikaogopa, maana meza inaweza kupinduliwa muda wote ule. Nikaendelea kumwaga maua ingawa kinyonge sana. Alipofika karibu yangu akasogeza kile kitambaa chake kilichofunika sura yake na kunikonyeza. Nilitabasamu. Nikaona bado mali ni yangu. Wacha wafunge hiyo ndoa yao, lakini Nisha nitamkomesha. Zilipita dakika zaidi ya 10 bibi harusi hakufika katika eneo husika. Kila mtu alikuwa anaangalia huku na huku. Kila aliyetumwa kuangalia arudi na jibu kuwa anamalizia kujiandaa. Yaani ilikuwa ni purukushani. Wageni walikuwa walichoka na kusubiri, yani kabisa walikaa chini kabisa, yani wageni wa watu. Baada ya muda alitoka Prita mbio mbio, akaropoka kwa sauti kabisa, bibi harusi hayupo ndani. Yaani kila mtu alishtuka na taarifa hizo. Hata mimi nilishtuka, ingawa ilikuwa ni furaha sana kwangu, maana da hii ndio ingepita, sijui ningeumia kwa kiasi gani mtoto wa watu mie. Mama wa Nisha alikuwa akilia kama hana akili nzuri. Kila mgeni aliongea lake, wengine walisema ametoroshwa na mwanaume wake mwingine, wengine waliwaza kuwa yuko kwenye matatizo, labda ametekwa, lakini alikuwa akimwandaa Nisha. Akasema kuwa wakati anamwandaa Nisha alimwomba atoke nje na kurudi tena hivyo, hajui ametorokaje. Kila mtu aliingia kupiga simu kumpigia Nisha, lakini hakuna ambaye aliweza kumpata kwa simu yake. Ilionekana kuzimwa, ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika. Bana we, drama boy wangu akaanza maigizo yake, alilia jamani. Nisha please, uko wapi? Mbona unazima ndoto zangu za mimi kuwa mume wako? Nisha nakuomba rudi. Yaani ni hatari. Basi baba Anisha akawa anafanya kazi ya kumtuliza Dee. Wageni waliondoka, madamu aliondoka na kwenda kujifungia ndani kwake, maana aibu ilikuwa ni kubwa sana. Kwa upande wake ukiangalia yeye ni mkubwa kwa familia. Nilibeba glasi za maji na kuelekea chumbani kwa Dee. Aliponiona alifurahi sana. Akanikumbatia kwa nguvu. Akaniambia asante Wanjera. Video yako imenisaidia sana kuzuia hii ndoa. Nikamwambia unamaanisha nini? Akanisimulia kila kitu. Lakini itakuwaje kama amekwenda kujidhuru huko? Kwanza kabisa ondoa shaka. Niseme tu, Nisha ule mshipa wa aibu umekatwa kabisa mwilini mwake. Nisha hawezi kujidhuru. Labda kama nitaachia hii video mtandaoni, anaweza akafanya hivyo. Lakini video ninayo mimi tu na wewe, hakuna mtu mwingine anajua. Ujue yuko salama na nina uhakika muda huu anakula raha na Khan. Wanjera, Nisha haeleweki. Nisha ana pesa sana. Familia inajiweza lakini haridhiki. Ukiachana na kutokuridhika, Nisha anapenda umaarufu na Khan ni maarufu haswa huko India. Nisha alikuwa akitoka hadi na mkuu wa chuo kila siku, yeye ndo anakuwa na GPA kubwa kuliko wote. So kuwa na amani. Lakini vipi kuhusu wazazi wake? Mamake analia sana. Najua ni kiasi gani anaumia. Akanambia njoo karibu yangu baby. Wanjera wewe ni msichana wa pekee sana. Jamani, baada ya yote leo namuonea huruma Mama Nisha. Unakumbuka mara ya mwisho alikwambia nini? Hapo alinikumbusha siku ambayo Mama Nisha alinipiga kibao na kudai kuwa namroga D ili anipende. Nilitulia kwa muda pale, mwisho tukawa tunapiga story huko nje. Kulikuwa busy, kila mtu alikuwa anawaza la kwake. Mie vibe na baby wangu tukaamua na kuhama dunia kabisa. Yaani muda huo tulisahau kuwa kuna matatizo ya familia, ila nyie acheni tu. Kwa mara ya kwanza tangu nianze mahusiano na D ndio leo yani najua mmeelewa. Siku ziliendelea kusonga huku familia iliendelea kumtafuta Nisha ambaye hatukupata taarifa zake kutoka mtu yeyote yule.
Tukiwa jikoni kila mtu alikuwa kimya kabisa. Mimi nilikuwa busy na simu yangu, nilikuwa nikisubiri muda wa kuandaa tu chakula mezani. Nina wasiwasi na yeye Wanjera, alizungumza Sasha. Nilimgeuzia macho yangu ambayo yalikuwa busy na simu na kumtizama yeye, nikamuuliza, unamaanisha nini? Akaniambia ina maana hujui namaanisha nini. Nikamwambia ningekuwa najua nisingeuliza. Sasha, zungumza unachotaka kuzungumza. Unamchanganya mwenzio. Si alidakia Mima baada ya kuona mabishano yanaongezeka. Nina wasiwasi umemteka Nisha. Bi Maima aliinuka na kumsogelea Nisha kisha akamziba mdomo. Unaongea maneno mazito mno wewe. Utakuja kumweka mwenzio katika matatizo. Niache na wewe, si unasema ukweli? Halafu Bi Maima umebadilika sana wewe. Kila kitu namtetea Wanjera. Nikainuka kwa hasira sana. Nikamwambia Sasha nakuheshimu mno. Sawa. Hata kama niwe na roho mbaya kiasi gani, siwezi kufanya unyama wa hivyo. Haya, huyo Nisha nampeleka wapi? Nimteke alafu? Mbona utumie akili wewe? Umala wako ndio unakufanya umuone kila mtu yuko na tabia chafu kama za kwako, sio? Wanjera, unaita mimi malaya? Hapo alichukia sana ise. Akataka kunirukia lakini Mima alimwahi. Ndio, malaya ungekuwa sio ungeenda kulala na Shaurya. Ikiwa unajua kabisa Shaurya ni mwanaume wa Mima. We, Mima alishangaa sana kusikia hivyo. Bila kutarajia alimchapa kibao kimoja Sasha. Ikawa vita sasa. Yaani kama kutoka kwangu ikawa kwao. Katika kurushiana mateke mmoja alifika kwangu na kutua tumboni. Jamani, maumivu niliyapata. Ah, najua mimi na Mungu wangu. Uwi, nijitahidi kujikata lakini wapi. Muda huo watu walijaa jikoni, walichukuliwa na kwenda kupigisha magoti sebuleni. Muda huo damu zilianza kunichuruzika kutokea ukeni. Nilishtuka sana, nilipiga kelele. Aliitwa dokta wa familia, nikaanza kupatiwa matibabu. Kwanza kwa wakati huo kesi yao ilikuwa imewekwa kando, maana hali yangu ilimtisha kila mtu kwa kweli. Kila mtu alikuwa na wasiwasi haswa. Di alikuwa akizunguka huku na kule. Watu wote walikuwa wamemzunguka pale sebuleni. Yuko vizuri, nimempa hizi dawa zitamsaidia. Hapo ni kwenda kunywa, atakuwa sawa. Damu hazitotoka tena. Lakini pia kutokana na hali yake ya ujauzito, hataki kufanya kazi ngumu. Nye, nilishtuka, ujauzito tena? Nimepata lini mbona sijui? Ui, madam ataninyonga mimi. Di alishindwa kujizuia. Alikuja mbele yangu akanikisi kwenye paji la uso na kusema, asante Wanjera. Umeniheshimisha, nenda kwa baba. Ah, kila mtu alishtuka. Jamani, huu ni mwisho wa season 1. Tukutane kwenye season 2 ambayo itaanza hivi karibuni. Usipange kukosa, usipange kabisa. Lazima tujue nini hatima ya mahusiano yao. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya 5, lakini nikusihi tu usikose sehemu ya 6. Hii ilikuwa ni season 1, sehemu ya 6 itakuwa ni season 2. Tujue je, madam atakubali kumpokea Wanjera kama mkwe wake? Na vipi kuhusu Nisha? Nisha yuko wapi? Familia ya Nisha watasema nini kwa familia ya Devram? Jamani, story nzuri sana. Lakini pia nikusihi kama bado hujawa mwanafamilia wa Lovey Dovey Center, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu mara pale ninapozirusha. Asante. Naitwa Trishi ama unaweza kaniita binti wa Malavidavi. Asante.